Unajua kama kuna kitu moja itachomea hii country na itachomea Wakenya kila mahali wataenda, ama itachomea wananchi wa hii country everywhere anywhere wataenda, ni kupoliticize kila kitu, like kupoliticize everything. Unajua
My people, no one saw this coming. By the way, at when Kenyans were busy with IShowSpeed, the government was thinking about something else on Kenyans.
Msijifanye hamujaona William Ruto akiwelcome IShowSpeed. Msijifanye. Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya. Kenya hakuna matata. Ni madeni tu.
Amezunguka all the countries, like almost a quarter of the countries in the world. Sijaiona president yoyote alikaa chini first of all aka welcome Speed.
Unajua IShowSpeed akikuja, okay, nataka tuongelee historia ya IShowSpeed mara ya mwisho. Unaona now IShowSpeed before kuja Africa alikuwa anapiga stream zake zina very very successful. Alikuwa China. So China, msee ameenda China akafanya kila kitu alifanya ikakuwa successful, but kulikuwa na ile design yenyewe, unajua kuingia kwa country ya msee unafaa kupewa nini? Unafaa kupewa ruhusa. Okay, huwezi enda tu kwa country ya msee uanze ku stream, unatembea huku una create attention nini, wasee wanaja kwa street inataka approval ya government, una get? So the same thing ilifanyika China. So aliingia China na mahali kwenye alikuwa anapeleka, like IShowSpeed, hii hizi tour zake zinakuwa zile za kuonyesha okay, hawa watu wanafanya kitu fulani, like wanaonyesha cultural fulani yenye mnafanya development za country pia, una get? Like IShowSpeed kukuja in your country is another way ya kujiuza, ya kujimarket, ndio mpate tourist wase, ndio mpate tourist, una get? Kwa mfano China, msee alimarket China videadly mbaya, mpaka like alimarket China videadly sana, unaget? Mpaka serikali ya China ikampiga thumbs up, ikamwambia, "Boys, umetufanyia kazi nzuri," unaget? So watu waliona IShowSpeed ni another opportunity ya at least yani kuonyesha tourist, kuonyesha foreigners, kuonyesha tourist like hapa mahali kwenye unakam kuna kitu fulani na kuna kitu fulani na fulani, kuna kitu fulani na fulani na fulani, and that's why IShowSpeed akikuja Africa mara mingi alikuwa anataka kufanya hizo mavitu za culture, una get? Alikuwa anataka kufanya kitu fulani akiwa sijui ilikuwa Eswatini ama ilikuwa wapi, mliona venye alifanya, alienda huko hivyo kwa vile huko hivyo kwa sijui ilikuwa Prince nani, una get? Like anataka kuonyesha okay, vitu za kitradition, una get? Mnakula chakula gani, mnafanya aje, like pikwaje, inafanywa aje. The same thing IShowSpeed amekuja kuifanya Kenya, but now ikifika Kenya inakuwa mnaiweka inakuwa ni kama politics. Unajua kama kuna kitu itaturudisha nyuma, na nataka kuambia on a very serious note. Okay, wacha tuweke feelings kando, tusaidiane, una get? Tukipoliticize kila kitu, like hii country mimi sioni kama itakuja kwenda mahali, yeah? Because now hii mambo ya kupoliticize kila kitu ilifanya IShowSpeed akadelete post zake zenye alikuwa amepost about Kenya, about the country, unaget? Like kama ingekuwa mbaya angeza delete hiyo video ya YouTube ambayo ilikuwa ameupload. Shida tu ni venye sasa unajua huwezi delete kitu yenye inakupatia do. Obvious X hiyo tu ni picha jana unavuta na comments, unaget? Akavuta kwa sababu now this is the reason why IShowSpeed alivuta hizo picture ama hizo post zenye alikuwa amepost X.
IShowSpeed amevuta every single tweet or video yenye alikuwa amepost about his trip to Kenya. Na ina come after me realize that the government was actually using him for marketing, to market Kenya, than what Speed has actually been doing, just streaming, just freestyling in his stream and not being answerable to anyone else. Mona here, he has been doing it in South Africa, Eswatini, Zimbabwe, and any other country that he has visited. Now, the first thing that the government did was to take IShowSpeed to Mukuru kwa Njenga and the affordable housing that is happening in Mukuru kwa Njenga. So the government of Kenya has been trying so much to impress the outside world and to actually improve the quality of life of its citizenry, wale wa Kenya wenyewe. And unaona pia akapewa trip ya helicopter across Nairobi. And it was very strategic. Unaona some of the things anaonyeshwa ni kama kina the Talanta Stadium, affordable housing, and everything else that the government is doing. So the government of the day is doing. But IShowSpeed is not in Kenya to do that. He was not in Kenya to do that. But upon realization that, oh, kumbe nilikuwa natumiwa, oh, so it was not out of goodwill that amekuwa akikuwa ferried na magical Kenya all this time, the helicopters, the buses, the everything else, him being printed on different buses, akina Mood and everything else. So Speed actually amedelete all the videos and the tweets zenye alikuwa amemake about Kenya, akiwa Kenya. Go check on his Twitter or X account. And also, I'm worried that the 8 million views streaming ilifanyika pale the day that he landed can also be deleted from YouTube. So what's your take on this?
Is important. Okay, kama bado una believe Kenya is the capital city of Africa, piga like, na kama unaona Ethiopia wametushinda mazee, pia unajua kila mtu na opinion yake, but I think of Ethiopia kuna venye wana overdo, si ndio? Yeah. So nilikuwa nasema hivi, just because unachukia Kasongo, like Kenyans tumechoka na Kasongo, obvious 99% ama ni 50 ama ni nini whatever. Mtu mwenye umechoka na Kasongo umechoka naye, kuna wase wa one term na kuna wase wa two term, okay? But hiyo ifai kufanya mchomee country. Like unajua tunafanya vitu zingine tukidhania tunachomea Kasongo, but tunachomea country. Unaona? Tunafanya vitu zingine tukidhania tunachomea Kasongo, kumbe tunachomea country. So President William Ruto aliwelcome IShowSpeed. So baada ya President William Ruto kuwelcome IShowSpeed, hiyo ikachukuliwa kama President William Ruto ana overdo. Una get? Kwa hao ma African countries wote, hiyo African countries zote ambazo Speed ametua, hakuna president mwenye ame welcome. But okay, sijui, but mimi niliona tu ni kitu yenye mtu unaweza fanya, unaona? But so hii kitu imechukuliwa imekuwa ni kama ni politics ama ni kama sijui ni aje, unaona? So baada ya IShowSpeed kupiga a very very successful hapa hivi tour in Kenya, wase wakamchangamkia, ikakuwa mbaya, ikakuwa deadly, ilikuwa vibe fiti sana. So msee akaona wacha ni post kwa X yangu at least nionyeshe ni nini imefanyika. Na unajua kama kuna msee anakuwa followed kwa hii dunia mzima, streamer, hapo ni unajua hapo ni kila kitu iko live, si ndio? Yeah, hapo ni kila kitu iko live. Kila mtu yani unaona ni nini inafanyika kwa ground, unaona? So ni msee mwenye ako followed. So msee akaamua kupost at least picha za ground, una get? Amepost hapo hivyo X. So Wakenya wakafuata X hapo hivyo kunini kuchambua hiyo picha. Oh, msee ulikuwa unatumiwa vibaya, ulikuwa unafanyiwa nini na nini na nini. President William Ruto alikuwa anakutumia tu kuonyesha hii nini, kuonyesha like development zenye anafanya, una get?
Saa zile Kenyans on TikTok are busy enjoying viral clips from IShowSpeed tour ya Kenya. Kenyans on X are busy saying that hii tour ya Kenya, it was sponsored by President William Ruto. And I'm like, okay, it was. It was. So every African country ameenda, it was sponsored by their president. Hmm? That's what you mean? Yani, I've never seen a bunch of losers and haters kama watu wanakuanga X. And I'm one of them, by the way. I really post. My personality on X is very different. I'm a very, very serious hater, by the way. And I'm like, mbona tunakuanga hivyo on X?
Okay. Ethiopia, na unajua, wacha niwaambie one thing about Ethiopia. Ethiopia walipeleka like IShowSpeed huu ni mgeni mwenye unajua anakuja, na unajua one, huyu msee ako na umati kubwa sana, na huyu msee once umesha like huyu ni msee wa ku market, unaona? So ya Ethiopia kwanza wali market vizuri sana na ilikuwa very very strategically because waliweka IShowSpeed mahali kwenye angechukua Addis Ababa venye inafaa. Ndio maana nimekwambia kama bado unaamini Kenya is the capital city of Africa, hebu rudia kuona ile IShowSpeed, ya hebu angalia ile hiyo hapo kwenye alikuwa kwa city, alikuwa kwa city. Una get? Ilikuwa magiza giza. Like pia government inataka kuonyeshana like Africa si ati tumelala. Una get? Africa ni mahali kwenye unafaa kukuja, hata kama wewe ni mzungu unaweza kuja hii country na uishi amani. Hata kama okay, tuko na malls, tuko na everything, tuko na kila kitu yenye unataka unataka kuona. Sioni kitu mbaya yenye ilifanyika hapo kwenye Kasongo ama Ruto ama watu walipeleka nani anaitwa nani IShowSpeed Mukuru kwa Njenga affordable house. Sioni kitu mbaya yenye maybe walifanya just because umepeleka msee hapo hivyo. Like hiyo ni kitu moja kati ya like unajua Kenya inajulikana kama a construction site. Okay, wanasema Kasongo ama President William Ruto amegeuza Kenya into a construction site. Unaona, so hiyo ni kitu one of the things ambayo maybe viewers ama streamers ama watu wenye walikuwa na stream wanafuatilia hiyo live ya IShowSpeed maybe wangetaka kuona hiyo kitu yenye tunasikianga, oh sijui President William Ruto ameturn Kenya into construction site. Una get? Like hizo ni vitu zenye akampeleka Talanta Stadium, of which ni kitu fiti, unaona? Like yani inaonyeshana venye tuna develop. But sasa okay, now hii ni swali kwa maybe, okay, siko hapa tubishane na msee, but wacha tu tukue wase honest, tutoe feelings tuweke kando, una get? Huyu msee kuonyesha hiyo kitu yote yenye alionyesha, because okay, IShowSpeed aliweka kwa chopa, akaonyesha Nairobi, akaonyesha nini, Talanta Stadium, kila kitu yenye alionyesha. IShowSpeed akiwa Ethiopia, drone ilichukua Ethiopia mpaka nikasema yenyewe Ethiopia hawa watu kuna venye yeye Kenya tu ni kama tu tunajichochanga, lakini hawa nao Ethiopia are the real deals. Umse amekuja hii, yani ndio nawaambia like umse hii ni kitu ya kujimarket, yeah? Ama ya kujiadvertise. So wewe utakata kuadvertisiwa kweli? Si huwezi kataa. Or once opportunity imecome, una grab opportunity, unasonga nayo, unaona? Na hiyo imefanya mpaka like ni kama tunajichomea mazee, like hate. Kama kuna kitu moja yenye itafanya tusiwahi endelea na tutaendelea ni hate, unaona? Yeah, ni hate, because hate ya ule msee tunamchukia, yes, hatumpendi, tunataka aende yetu, term yake ikisha aende home, sawa, but hatufai kufanya vitu zenye tukidhani tunamchomea yeye, tunachomea country, unaona? Yeah, najua siongei sense kwa watu wengine, but ni hivyo, like wacha tu niseme, unaona, hatufanyi kitu yenye inafaa. Imagine, so wewe uniambie amedelete hizo post just because ati ameona government ya Kenya ilikuwa inamtumia. Government ya Kenya ilikuwa inamtumia wapi? Kama government ya Kenya haingetaka kumtumia, kama okay, kama mwenyewe angetaka kutumika na government ya Kenya, because amekuja kwa hii country, obvious alikuwa amekuja kutembezwa. Imagine yeye mwenyewe ajui anafaa kwenda wapi na wapi, mbona alipelekwa Masai Mara? Unaget? Kupelekwa Masai Mara inaonyesha nini? Like tuna market our country. Hiyo ni another opportunity ya kumarket our country mazee, na hiyo ndio sababu IShowSpeed alikuja Africa. Hiyo ni moja kati ya sababu ambazo alikuja Africa. The same same venye alikuwa Rwanda, alimarket Rwanda venye inafaa. Like Rwanda is a very beautiful country. Rwanda sijui gorilla sijui vitu gani. Unaget? Like kuna sport zenye IShowSpeed anapenda kuonyesha. Okay? So tusifanye vitu zingine ni kama tuna yeah. I'm sorry man, poleni sana kwa kuwaudhi, but I think ni hivyo, si ndio? Like tukue wasee wa true. Yeah, msee hatukupendi, hatukupendi, but tukupendi ile design yenyewe, wacha sisi tu hatukupendi, lakini juu hatukupendi hatufai kujichomea hata sisi, unaona? Tukupendi wewe, toshe hapo. Yeah. Yeah, I think hiyo nilikuwa nayo. So make sure umecomment hapo, umesubscribe kwa channel and uniambie kama still Kenya tuko above ama Ethiopia wametuwai. Adios muchacho.